Shwari.
Bwana, ulitamba sana lakini kwa bahati mbaya pointi inazidi kupotea tena nyumbani.
Ndo sifa ya Simba. Mara nyingi huwa mwanzoni tunapoteza, alafu baadaye tunapokuja nani tukija hafu ya pili, umeona tunafanya mambo ambayo mazuri kabisa.
Sasa inategemeana na ubora au ubovu wa Yanga.
Tukikaa tukizungumza msimu ule uliopita tulipoteza mechi na Tanzania Prison tena mfululizo, tukaja tukapoteza na Ruvu Shooting, nadhani tukapoteza na JKT Tanzania, lakini mwisho wa yote tukainua makwapa. Na wenzetu hao waliokuwa sasa hivi wanajinasibu wakiwa na mechi tatu wanasema wao mabingwa, ambayo wanaangalia chini, wanamwangalia KMC yuko chini, wanamshusha daraja. Hao sasa walikuwa wanajiita unbeaten. Wamecheza msimu mzima ule wa kwanza hawajafungwa, na sisi tulikuwa tushapoteza, wakasema kombe lao, lakini tulivyokuja msimu wa pili wakadondoka kama kuti la mnazi.
Wanasema hawakuwa na ucho wala bangala.
Na kipindi hiko nacho waliwataja watu kama unakumbuka, walikuwa sijui na Feston wanakwambia mtambo wa magoli, sijui walikuwa na nani na nani, wamewataja wengi, Sapongo sijui, kila mtu alikuwa naye, wamemnaniu, walikuwa wanatamba, lakini mwisho wa siku wakaporomoka. Sisi tukachukua kombe na tukawazidi pointi kibao tu, kuonekana kwamba hatujawaonea.
Lakini Mzaramo, Simba hii inayozungumzwa ambayo unasema mnaenda kutetea ubingwa, kweli inakupa mwanga kwenda kuchukua ubingwa?
Ubingwa ukosekani, ubingwa ni upo pale pale, kwa sababu siku zote mimi huaga nakwambieni kwenye mpira yani huwezi ukakosa kufungwa. Yani unaweza kufungwa, kufanya vibaya ndo inakupa wewe morali ya kuja kufanya vizuri mechi zijazo. Si leo tumefanya vibaya, lakini hatuko mbali, bado tupo karibu na hao wanaongoza ligi na wengine. Kwa hiyo tuna hakika kabisa timu yetu itafanya vizuri. Wewe wacha tuone mzunguko wa pili, utaona sasa mikanda iko wapi na mibwabwa iko wapi. Sema wamshukuru Mungu, sasa hivi wamefikia hatua wa kununua mpaka pasi. Bwana nyie pozeni, sie tupige pasi ili washinde. Au tunakaa sisi wana Simba tunafarijika kwa sababu Utopolo anajifunza kutoka kwetu. Sisi wakati tunapiga biriani na nini, wao wanasema biriani ya nini? Lakini leo hii wao wananunua kupiga pasi, alafu mwisho wa siku sasa wanaisifia ile pasi, wakati sisi walikuwa wanatukataza.